Kifo cha Steven Kanumba kimeacha alama isiyofutika katika mioyo ya wengi, si tu Tanzania bali hata nje ya mipaka ya nchi. Nawaza kama Kanumba angekuwepo hai hadi leo hii, nina uhakika asilimia zote kwamba Bongo Movie ingekuwa mbali sana. Mungu akaipa Tanzania zawadi ambayo haikudumu kwa muda mrefu. Steven Charles Kanumba, almasi iliyofukiwa chini ya ardhi, akiwa na umri mdogo, akiwa na umri wa miaka 28 tu. Kanumba alikuwa kipenzi cha watu rika zote, yaani watoto kwa wakubwa. Kanumba alikuwa na njia ya kipekee ya kuvuta hisia za watu. Tabasamu lake lililojaa furaha na kipaji chake cha kuigiza vilimfanya kuwa mtu asiyesahaulika. Kwa kweli hatuwezi kuzungumzia historia ya filamu za Bongo Movie bila kumtaja marehemu Steven Charles Kanumba ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuza tasnia ya filamu Tanzania kwa kiwango kikubwa. Leo hii katika makala haya nitakujuza mengi kuhusu kipenzi cha Watanzania, marehemu Steven Charles Kanumba. Mimi hapa ni Kamanda na haya ni makala katika Nicholas Mwita. Hadithi ya Kanumba inaanzia mbali katika kijiji kidogo huko Shinyanga nchini Tanzania. Tarehe 8 Januari mwaka 1984 majira saa 11 alfajiri, kilio cha Kanumba kilisikika duniani. Kanumba alizaliwa huku miguu yake ikiwa ya kwanza kutoka. Madaktari walijitahidi sana na kumzalisha mtoto huyo wa kiume salama salmini. Mama yake alifurahi sana kumpata mtoto huyo wa kiume bila kujua kuwa siku za usoni angetazamwa kama lulu ya taifa. Historia inatukumbusha kuwa Kanumba alikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Mama yake Flora alifanya kazi kama msaidizi wa nyumbani kwa baba yake Steven Kanumba, nikimaanisha mzee Charles Kanumba ambaye tayari alikuwa ameoa na ana familia kabisa. Katika mazingira hayo, Kanumba alikulia bila kumjua sana baba yake, na hali hiyo iliathiri jinsi alivyokuwa na mtazamo wake katika maisha. Flora akiwa na jukumu la pekee la kumlea Kanumba, alimpa upendo wa hali ya juu na kujitolea kuhakikisha kuwa kijana wake anapata maisha bora. Unaweza kunajiuliza, je, jina Kanumba linamaanisha nini? Jina Kanumba lina maana ya kipekee katika ukoo wa baba yake Steven. Kulingana na simulizi za wazee wa familia hiyo, neno Kanumba linamaanisha mtu aliyeshindikana kurogwa. Babu yake ambaye aliitwa Mgamba alikuwa chifu katika jamii yao. Wakati wa utawala wake aliwahi kujaribiwa kurogwa na maadui wake, lakini walishindwa, na hivyo jina hilo likawa alama ya ukoo wao. Jina hilo lilipitishwa hadi kwa baba yake Kanumba, Mzee Charles Kanumba, na mwishowe kwa Steven mwenyewe, na hapo akaitwa Steven Charles Kanumba. Kanumba alikulia katika mazingira yenye changamoto nyingi. Baba yake alitelekeza familia wakati Kanumba akiwa mdogo sana, na hii ilimfanya mama yake kubeba mzigo wa kumlea mtoto peke yake. Wakati huu Steven Kanumba alikuwa na uhusiano wa karibu sana na mama yake ambaye alifanya kila awezalo kumlea kwa maadili mema. Lakini kama mtoto yeyote, Kanumba hakuwa mtiifu kila mara. Akiwa mdogo alijulikana kwa usumbufu wake na walimu wake shuleni walilazimika kumkemea mara kwa mara kwa tabia zake za utukutu. Mama yake alikabiliana naye kwa viboko, lakini hii haikumzuia kuendelea na mchezo wake wa kurandaranda mtaani na hata wakati mwingine kuhudhuria disco toto bila ruhusa. Licha ya changamoto hizo, Kanumba alipenda sana masomo ya sanaa, hasa uimbaji na maigizo. Alikuwa na kipaji cha asili cha kuigiza tangu utotoni, jambo ambalo lilionekana wazi kwa marafiki zake na walimu wake. Kila alipokuwa akicheza na wenzake, mara nyingi alionekana kama kiongozi wa mchezo akiiga wahusika na kutoa burudani kwa wengine.
Kipaji hiki kilianza kuonekana wazi zaidi wakati alipokuwa shule ya msingi ya Bugoi, ambako alionyesha uwezo wake wa kipekee wa kuigiza na kuimba. Katika safari ya maisha, siku zote kuna changamoto nyingi. Steven Kanumba alikuwa kijana mwenye ndoto kubwa na shauku isiyopunguka. Aliamini sana katika ndoto yake ya kuwa mwigizaji mkubwa licha ya kuwa mama yake Flora mara nyingi aliona ndoto hizi kama hisia za utotoni tu. Ni kweli mtazamaji wangu, wengi wetu tulipokuwa wadogo tulitamani kuwa madaktari, marubani na kazi nyingine nzuri, ila sasa uhalisia wa maisha umekuwa ndivyo sivyo. Hili halikumpoteza Kanumba, kwani hakuacha kuota ndoto yake ya kuwa mwigizaji mkubwa na pendwa nchini. Alipoingia shule ya sekondari, Kanumba alianza kuchukua uigizaji kwa uzito zaidi. Alikuwa na kipaji cha pekee ambacho kiliwavutia walimu na wanafunzi wenzake. Akiwa kijana mdogo aliendelea kushiriki kwenye vikundi vya kanisani ambapo alijifunza kutumia vyombo vya muziki kama vile gitaa, piano na drums. Kwaya ya kanisa ilimpa fursa ya kuonyesha vipaji vyake vya uimbaji. Lakini haikuwa muda mrefu kabla ya kugundua kuwa uigizaji ulikuwa sehemu ya kweli katika moyo wake. Kanumba alianza kushiriki kwenye maigizo ya shule na alipomaliza masomo yake ya sekondari, alijiunga na kikundi cha sanaa cha Kaole Arts Group ambacho kilikuwa maarufu sana wakati huo. Katika kikundi cha Kaole, Kanumba alikutana na wasanii wengine wenye vipaji kama vile Ray Kigosi na kupitia ushirikiano wao walianza kutengeneza maigizo ambayo yalimfanya Kanumba kutambulika kwa haraka katika tasnia ya filamu. Aliendelea kupanua ujuzi wake na kujifunza zaidi kuhusu sanaa ya uigizaji huku akikabili changamoto zinazokuja na umaarufu. Mwaka 2006 ulikuwa mwaka wa mabadiliko makubwa kwa Kanumba. Filamu yake ya kwanza Haviliki ilitolewa na kupata umaarufu mkubwa na huu ukawa mwanzo wa safari ndefu ya mafanikio kwa Kanumba. Alianza kuigiza kwenye filamu nyingi zaidi na kuonekana katika majukwaa makubwa ya filamu za Bongo Movie. Baadhi ya filamu zake maarufu ambazo zilivutia watazamaji wengi ni kama Dangerous Desire, Penina, A Point of No Return na The Lost Twins. Kutokana na umahiri wake na ushawishi wake mkubwa kwenye tasnia ya filamu, Kanumba alianzisha kampuni yake ya filamu iliyoitwa Kanumba the Great. Kampuni hii ilimpa fursa ya kukuza vipaji vipya huku akishirikiana na makampuni makubwa ya filamu nchini Tanzania na nje ya nchi. Kanumba aliwahi kusema kuwa moja ya malengo yake ilikuwa ni kuibua vipaji vya vijana na kuwapa nafasi ya kung'aa katika ulimwengu wa filamu. Hata hivyo, alifanikiwa kuibua waigizaji kama vile Wema Sepetu ambaye baadaye alikuja kuwa miongoni mwa waigizaji wakubwa nchini Tanzania. Mwaka 2012 ulikuwa mwaka mgumu kwa mama yake Steven Kanumba na Watanzania kiujumla. Tarehe 7 Aprili mwaka 2012, umauti ulimfika ghafla Steven Kanumba na taa yake ya uhai kuzima milele. Kifo chake kilishtua watu wengi nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, hasa kwa sababu alikuwa bado kijana mdogo na mwenye nguvu na ndoto kubwa kabisa. Tukio la kifo chake lilihusishwa na ugomvi kati yake na mwigizaji mwenzake Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Lakini uchunguzi ulionyesha kuwa kilikuwa ni kifo cha bahati mbaya. Kanumba alipofariki aliacha tasnia ya filamu ya Tanzania ikiwa na pengo kubwa. Hakuna aliyeweza kuziba pengo lake kikamilifu hadi leo hii. Kanumba anakumbukwa kama mwigizaji aliyebadilisha historia ya filamu za Bongo Movie. Siku hiyo ya tarehe 7 Aprili, marehemu Steven Charles Kanumba alipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili akiwa mahututi hajitambui.
Baada ya vipimo vya daktari, alithibitishwa ya kwamba kifo chake kilitokana na jeraha kwenye ubongo na kumsababisha kukosa pumzi na hatimaye kupoteza maisha papo hapo. Nyota ya mchezo ikazimika ghafla. Steven Charles Kanumba ama The Great Steven Kanumba alimaliza muda wake hapa duniani tarehe 7 mwezi Aprili mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 28 tu. Lakini kabla ya kifo chake alikuwa akijiandaa kwa ajili ya jukumu lake la kwanza la filamu huko Hollywood. Mazishi yake yalihudhuriwa na watu zaidi ya 30,000 kutoka kila kona ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ama kweli Mungu aendelee kuirehemu nafsi yake. Kwa kweli maisha yake yalikatizwa mapema mno, lakini Kanumba alihakikisha kuwa jina lake litadumu milele kupitia kazi zake. Kumbukumbu za Steven Kanumba zinaendelea kuishi kupitia kazi zake za sanaa. Filamu zake bado zinaendelea kutazamwa na vipaji vingi alivyowahi kusaidia bado vinaendelea kung'aa. Kanumba aliumbua vipaji vya waigizaji kama vile Jennifer Kanumba, Patrick Kanumba, Pacho Mwamba na wengine wengi ambao hadi sasa wanaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya filamu za Bongo Movie. Hakika katika maisha mafupi aliyoishi Steven Kanumba alifanikiwa kuacha alama kubwa. Ni shujaa wa filamu ambaye kazi zake hazitosahaulika kamwe na mfano wa kuigwa na wasanii wengine wachanga wanaotamani kufikia mafanikio makubwa kama yeye. Na kama kawaida, mimi hapa ni Kamanda na haya ni makala katika Nicholas Mwita. Usikose kusubscribe na kulike video hii. Bye.